Mama, tumeharibikiwa redio, pasi na kebo. Yaani hapa vitu vyote hata havifanyi kazi. Hapa yenyewe dryer limenusurika hadi bado kidogo lingeharibika.
Kwanza kisa hiki kijimtaro chake hichi hapa ametuchimbia hapa yule mzee. Ametoa maji kule ameyaleta hapa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi toka achimbe huo mtaro, kuna utaratibu wote ameufanya au mtu yote amewasaidia kutokana na hayo maji yanavyo?
Ameondoka sio yule mzee. Mzee hata huko hajafika huyo.
Sasa nyie mnajisaidia vipi au ndio mmeacha kama hivi?
Tutafukia, si hatuna maelekezo naye, tutafukia. Kwa maana sisi hatutaki ushamba, tutafukia.
Yeye chanzo cha kuchimba huo mtaro ilikuwa nini? Nini ilikuwa dhamira yake?
Atoe maji, lakini sasa cha ajabu ameyatoa msikitini ameyaleta hapa. Hapa ndo pakini sasa. Ina maana basi haya kule maji basi haya yenyewe anakuja hapa.
Kwamba dhamira yake ilikuwa ni kuchimba mitaro ambayo itapitisha maji iende sehemu husika, lakini
Sasa wapi sasa unatoa maji unapeleka wapi? Unataka uchimbe mtaro ujue unapeleka wapi maji.
amechimba mtaro bila kujua maji yataenda wapi.
Aelewi sasa. Si ndio angekaa na wakandarasi hapa amuelekeze.
Nini maoni yako?
Si tutafukia tu mtaro kwa maana tujapiga hela muda mrefu hapa, tumekaa tuna machule tunafukia huo mtaro hapa.
Kwa mtakapofikia mtaro mnalipwa.
Na si tuendelee na biashara. Sisi tunafikia hapa kwetu, tutaendelea na kazi zetu. Na huko mbele utafikia kwa
Kwa hiyo maji yakija hapa mnashindwa kufanya biashara.
tutafanya biashara maji paka ndani. Mimi ninachokitaka Gwajima ajue anapeleka wapi haya maji. Sawa sawa bana mama. Kwa hiyo afanye utaratibu. So anatoa maji kule analeta hapa, ametoa kule analeta hapa. Hapa sio pakini. Atuelekeze vizuri.
Wapambanie mimi nipate hata kidogo mwenyekiti. Nikipata mwenyekiti ndo nitajua suluhisho la maji. Tukazibe ule mtaro kule na tukazibe, kwa sababu mimi naona sasa hivi wajamaa wamekuja kuchimba mtaro hapa ili wapate kura za wananchi. Wananchi mpaka sasa hivi wanateseka, mvua ikinyesha hapa kazi hazifanyiki. Tunakaa hapo. Saluni hiyo hapo wamekula hasara vitu vya 500,000. Dada huyo hapa analia kila siku. Serikali ina maana iangalie watu ambao wanapata maafa na maji. Wanakuja kuchimba mitaro, wanatoa maji kule nani msikitini na nani huku basi yao wanaleta sehemu moja. Wanaleta hapa kwa Ashura. Sasa kwa Ashura ndio sehemu maji yanapotakiwa kae.
Ndio upande wa bahari ni hapa.
Ni muda gani sasa mpaka maji, ni muda gani toka maji yameingia?
Yaani hapo sio kwamba maji, yaani hapo maji mvua ikinyesha tu kidogo yanaingia. Sio kwamba muda gani. Yaani hapo mvua ikinyesha kesho unakuta maji yamejaa.
Na mpaka sasa hivi mmesaidiwa chochote kutoka kwa mtu yeyote au serikali?
Msaada ni sisi wenyewe tu. Yaani tunaona kama makalvati yale tunatengeneza wenyewe. Sio serikali hapo wamechimba mtaro. Yaani mbunge anachimba mtaro hapo anakuambiaje? Kalvati utaka mwenyewe, unataka kuvuka uende kufanya biashara yako. Kwa hiyo sisi tunataka tujue mbunge watuchimbie ile kalvati. Utumbie mtaro ili kalvati nalo tuwekee. Sisi tunaweka makalvati wenyewe. Alafu ukija kuangalia hapa sasa hata udada ukimfuatilia anapiga kelele tu za bure.
Unaitwa nani?
Fatuma.
Unaweza kuniambia umepata athari gani kutokana na haya?
Mama, tumeharibikiwa redio, pasi na kebo. Yaani hapa vitu vyote hata havifanyi kazi. Hapa yenyewe dryer limenusurika hadi bado kidogo lingeharibika.
Una maoni gani kutokana na haya maji?
Watusaidie vitu vyote maana hela hatuna. Maana kwanza leo tumefungua nini? Biashara yetu hapo hata shilingi 10 hatujaingiza. Mnatusaidiaje?
Kwa maji yameleta athari ambayo hamwezi kufanya biashara kwa sasa.
Yaani mtaro mama, watengenezee mtaro, mtaro ulivyotuwekea mama umezidisha maji.
Unaweza kuniambia chanzo cha huu mtaro ilikuwa ni nini?
Eh?
Chanzo cha huu mtaro ni nini?
Mafuriko maji, mvua ikinyesha maji yanajaa.
Mtaro umechimbwa na nani? Yaani kwa nini wamechimba?
Mtaro Gwajima ndo alochimba.
Amechimba mtaro kwa alikuwa anataka nini? Kwa nini achimbe mtaro maeneo haya ambao mtaro ambao unaleta maji?
Yaani miaka sijui ani atengeneze mtaro maji yasijae, kwa hiyo alivyotengeneza bado hajamalizia maji ndio yamejaa, yameingia hadi saruni.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi yeye amefika hapa kuona au amechukua hatua yoyote?
Yaani toka maji yamejaa tujamwona Gwajima wala nani hapa.
Poleni sana. Suluhisho kinachotakiwa katika eneo hili ni kwamba huu mtaro ufukiwe, na kama amechimba mtaro ijulikane mtaro maji yanaenda wapi.
Watu wanashindwa kufanya biashara zao. Watu wanashindwa kwanza kufanya biashara zao. Magari hayaingia akapakua mzigo hapa, sisi wenyewe hatupigi kazi, si unajua? Ametutia hasara, yani karanga zake za 500 zinatutia hasara mambao sio 20,000 yale pale, karanga ajero na uji. Kweli?
Karanga ya jeo na uji ilikuwaje? Unaweza kunisimulia kidogo?
Si anakuge jamani, anakugeia yani amenunua toroli tatu. Anakaa kwa kazi kwa pato na ase, mwacha aende.
Kwamba waliokuwa wanachimba hii mitaro ndo walipewa karanga na uji.
Oh, tunaona mambwiga wote wamekula karanga wa mtaa huu wote.
Karanga na uji. Kasoro mimi sijakula kitu wake. Nilikuwa nimekaa pale.
Ametoa karanga na uji ili kutuliza hii adha ya mafuriko, yani katoa
Sasa alikuwa hawaelewi kinachoendelea ni nini. Mvua imenyesha ikamuonyesha maelekezo kwanza.
kwa alipokuja akatoa karanga na uji kamaliza.
Aiyo. Kamaliza ni afu hataki hoja, yeye endelea zake kuchimba. Hana maelekezo.
Poleni sana.